Na kutoka Garissa ni kwamba mgombea mwenza wa rais katika muungano wa Azimio Oka Martha Karua amefanya kikao na mashirika ya kijamii yakiongozwa na Angaza Movement alikoelezea umuhimu wa kuboresha mbinu za uongozi wa taifa hili. Kulingana na Karua aliyezungumza Nairobi, kuna haja ya kuziba mianya ya uongozi kwenye idara mbalimbali ya serikali ili kuboresha uongozi kwa manufaa ya Wakenya wote.
We may need laws to outlaw keeping cases days on end. Just like we have electoral cases going in 6 months, we may need laws, Speedy Trial Act, which restricts the court to a certain time so that we don't have these adjournments, at the adjournment to let a person continue with the elections. They didn't give us time to figure out how to get on with health services when our money has been looted. They didn't give us time to know how we can have food when there is no money to help citizens when they are in need. So we may need certain little to tweak certain little things. But what we really need is to reawaken the fire in our bellies to demand accountability and good governance.
It is important that the process of elections is credible and it is predictable. And right now, we have had one story today and another story tomorrow. And I think every single citizen must start demanding that we have clarity on what it is we are going to use on August 9th.
Naam, baada ya mkutano huo na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali jijini Nairobi, Karua alielekea Nakuru kuendeleza kampeni za Azimio kwa siku mbili, akiandamana na waziri wa kilimo Peter Munya na gavana Lee Kinyanjui. Karua aliwahutubia wakazi wa Molo mjini, Turi, Elburgon, Njoro, Kaptembwa, Soko Mjinga na soko la Masai Nakuru mjini, alikosema kwamba serikali ya Azimio katu haitokubali ufisadi bali itahakikisha kwamba Wakenya wote wa tabaka mbalimbali wanaishi kwa utangamano iwapo wataweza kupigiwa kura ili kuandaa serikali ijayo.
Tunahitaji watu ambao watachunga rasilimali ya Kenya na utajiri wa Kenya, ndio watoto wa watoto wetu na vizazi vijao pia waweze kupata utajiri. Tunaelewana? Tunataka Kenya ambayo inaheshimu kila Mkenya, haki zake na mali yake. Tunaelewana? Kwa hivyo watu ambao wako na historia ya kwenda kinyume ya sheria ya Kenya na kudhulumu wa Kenya hawawezi kupatiwa uongozi wa juu.
Ukituchagua utakuwa umejifanyia mazuri, sababu matatizo yako yote tuko na kifunguo. Sisi ndio kiboko ya wafisadi hapa Kenya. Sisi ndio kiboko ya ukora wote. Sisi tutatengeneza nchi, tusahau ati Molo ilikuwa imejulikana kwa jamii kukanyangana. Tunataka hiyo ishe kabisa. Tumekubaliana watu wetu. Mambo ya maji, tukichunga pesa kama ile damu yenu inaitwa Itare, singekuwa imekamilika. Lakini kukiwa na uporaji, wizi na uvujaji wa pesa ya umma, mambo haiwezi kukamilika, inakuanga ni maneno tupu. Serikali ya baba, mambo ya matibabu itachukua mzigo itoke kwa mabega yako. Kutakuwa na bima inaitwa Baba Care, kila Mkenya apate matibabu. Ukishindwa kulipa bima, serikali itakuwa inasimamia.